Habibina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla sijasema lolote, ningependa kuwatambulisha kuna ndugu zangu ambao wametoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wamekuja kujumuika na sisi leo. Labda pia tu Sheikh Isa na ndugu zangu kutoka Miasi. Simameni tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Ramadhani, hebu wakati kwanza. Huyu bwana ndiye alikuwa mwalimu wangu wa kwanza aliposilimu. Alikuwa mwalimu wangu ambaye alinifundisha alifu mpaka nikajua kusoma Qur'an. Ningependa pia salimi, tunaambia jina moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia huyu bwana ni mzito sana tena mrefu mliko kidogo. Na mimi ni mdogo. Licha ameona ile udogo lakini anakumbuka ile alifu. Kwa hivyo ile elimu ulionayo chache tu, tafadhali usiogope kufundisha. Ona kile ambacho kwamba utakifundisha, kuna yule ambaye kwamba atakikumbuka.
Takbir.
Allahu Akbar.
Jamaa atakikumbuka.
Jazakallahu khair. Kwa hivyo wewe ile alhamdu ambayo unaijua unaitika nayo kwamba siwezi kufundisha, kuna mwenye utafundisha hata kama hata kufuru Allah subhanahu wa ta'ala atakufuru. Mimi sikutarajia Salim mjomba wangu ataniamsha mbele na kumbuke, kwa sababu ni miaka mingi, miaka mingi kama tumefundishana naye, naye akapotea, nami nikabaki pale pale. Sio kupotea kwingine, bali kwa matatizo. Kwa hivyo alhamdulillah, mimi nashukuru wale ambao kwamba wako hii. Mshike ndugu yangu Salim na mshike nyumba ya Allah, na hii nyumba ya Allah ikuwe hai. Ikiwa hai mtapata thawabu. Kama tungekuwa na nafasi tungezungumzia sana umuhimu wa hiki kitu, kutoswali ndani yake na hasara tena ya kutoswali ndani yake. Msiposwali ndani ya msikiti mtakuwa na shida kubwa sana eneo hili, na mkiswali ndani yake mtakuwa na baraka kubwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna pia ndugu zangu nafikiri tuko hapa. Sheikh Salim, tafadhali karibu salimia watu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nitaanza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya nafasi
kuwezesha sote kuweza kusanyika mahali hapa
na makusudio ya kuwa
mahali hapa pia ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Kwa kweli jambo ambalo limefanyika
sehemu hii leo ni jambo la kheri,
jambo kubwa, jambo ambalo linafaa
jambo sisi kuliunga mkono
na kulifurahia, kwa sababu ni mfano katika mji huu ambao kuweka jengo
mzuri kama hili mahali hapa.
Katika wale ambao
wameweza kuchangia shughuli kama hii ambayo Mwenyezi Mungu awabariki
na hili kama Sheikh, inaweza kuwa faida kwetu watu ambao tuko hapa, ama inaweza kuwa hasara kwetu.
alivyosema
Kwa hivyo itakuwa ni jukumu letu kuona kwamba
huu unafanyika
Mimi kwa majina ni
Bashir
mimi ni mwenyekiti wa
Muslim Community,
ndugu yangu Salim ndugu wangu, bali nakuwa na hiyo na mengine ambaye
ni tunafanya naye.
Mimi pengine ningekuwa na maombi
moja tu
katika uongozi. Tuna uongozi tofauti, ile ambayo inatambulika hata na serikali ni vyama vitatu: SUPKEM, kuna CIDK na kuna NAMCO. Lakini uongozi wa vyama vyote ni CIDK.
hizo
Maanake CIDK ndio maimamu, na hawa maimamu tunaambiwa kwamba
ndio warithi wa Mtume,
na sisi tuwafuate. Ninaleta hii picha kwa sababu kiongozi wa vijana amezungumza jambo hapa sawa, lakini kwa sababu ya hakutaka haya majumba yamejengwa kwa ajili ya kufanya ibada
kuweza kufanyika ya Mwenyezi Mungu.
Na ndugu yangu Sheikh Salim kwa mfano kile ametoa katika kwa na alibaki msikiti nyumba za Mwenyezi Mungu, watu waje wafanye ibada, na baada ya ibada na kama alipotoa katika nia nzuri ibaki. Na ikiwa itajengwa nyumba ya kufanyia ibada, na hiyo nyumba yule ambaye amefanya, kwa mfano ametoa ndugu yangu sehemu hii msikiti, baada ya hii shughuli ya leo inabaki na uongozi mwelekeo mwingine, anakuwa na haki ya kusema wewe kwa sababu umeuliza swali ama umekumbusha jambo fulani. Haya mambo yametokea katika zile misikiti ambazo tunaweza kujenga, ambayo zimejengwa. Lawama hii yote itaelekea katika wale maimamu, uongozi ule ambaye upo. Mimi ninaomba maimamu wetu, japokuwa sisi ni viongozi ambayo tuko hapa chini, lakini maimamu uongozi kabisa, tupe mwelekeo. Uislamu unaangamia kwa sababu yenu. Ila nyingi ambazo zinaonekana na mambo mengi ambayo yanafanyika, ajali mengi, ukiangalia vizuri utakuta ni viongozi na wale watu wa CIPK wako hivyo hivyo. Pengine mnaambiwa kwamba nyinyi ni walimu na uongozi ambayo mnatuongoza ndani yake, mnaona kuna madoadoa, tutawafuata. Inaanza kuonekana kwamba maimamu wanadhalilishwa. Kwa nini wanadhalilishwa? Hawa ambayo wanawadhalilisha ni watoto wetu. Huyu kiongozi wa vijana ni mtoto wetu, lakini imebidi aje asimame kwa haki kusema kwamba hii ambayo mnafanya hivi ni sawa, hii ambayo mnafanya hivi ni sawa, na ushahidi unaonekana. Mmetuzaa, mmefika hapa, mmekuwa ni viongozi, mnatuambia kwamba hivi fanya hivi, fanya hivi, lakini hapa chini sisi ni viongozi wa Kiislamu katika wale tunazungumza katika mambo pengine kiongozi wa nchi ama nini, wewe ni kiongozi unawakilisha, ndio jina unatumia kwamba mimi ni fulani fulani. Kama ataona pengine mambo yako na nini, wakati unazungumza kule kama umetubu, lakini wakati fungu ile inatolewa ama jambo fulani inatolewa, mbona iwasumbui wale? Hapo ndio mahali ambayo. Kwa hivyo mimi ninaomba kabla mambo haya hayajaharibika kabisa, kwa sababu mzungumzaji mmoja amesema hapa tumejidhalilisha mpaka ndani ya ndugu zetu ile heshima ambayo tulikuwa nayo kama Waislamu, tumekuja kuonekana kwamba sisi ndio watu hata hatupendani, hatuna umoja na yale mambo ambayo tunayazungumza tofauti. Lakini hii ni hekima tuelekeze. Kwa nini tunaweka ubinafsi kwanza tugawanyane? Na ni kina nani ambayo wanafanya hivyo? Kwa hivyo sitaki kuzungumza sana, lakini naomba viongozi maimamu mtambue uongozi zingine, kisha muite huu uongozi mwingine mketi na mwangalie matatizo yako wapi, muyasuluhishe ili umma mzima uweze kuelekeza katika njia nzuri. Lakini msipofanya hivyo itadhalilishwa. Mimi kusema hivi na ushahidi kusema kwamba kuna sehemu maimamu saizi akianza kuambiwa kaa ukataa kutoa kwa nguvu. Kwa nini? Maweza mnatoa mnasema hivi nimepewa na nini, lakini matendo yenu yanafanya hawa vijana wanakataa kutoa. Mjirekebishe kwanza, alafu viongozi wengine watambue na mtoke pamoja ndio tuweke umma vizuri. Mungu atujalie sote kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. Sheikh Isa, inshallah. Huyu pia ndugu yangu tuko hapa tunaendeshana mambo ya dini, na nafikiri Sheikh amesema sikunuia kusimamishwa hapa kama mwenye ardhi, kwa sababu kusema kweli mimi si mwenye ardhi, sababu ardhi wanayomiliki ni kama bwana. Na picha yangu niliona mbele, kwa sababu nimeona msikiti mingi ikiwa na siasa, unapata umetoka duniani familia yako inafanya nini? Inaanza kupigana na wasimamizi wa msikiti. Ndio nikasema bwana, kabla sijaanza hata kujenga, badilisheni mamlaka hii iwe kwenu, si ndio? Sasa mimi ni mwanadamu, naweza fika mahali njaa inishike, niseme bwana, kitu naweza kulia ni msikiti, mwambie bwana, msipolipa hii pesa mtatoka hapa, si ndio? Kwa hivyo mimi sina mamlaka hapa, lakini kwa sababu labda mimi ndio niko karibu sana hapa, kila wakati nikija mimi ndio ni karibu na msikiti, ndio jirani na msikiti mkubwa. Nafikiri historia ya hii msikiti ni kama Alkaaba ilipojengwa, si ndio? Hakuwa na Waislamu pale, lakini Mwenyezi Mungu aliamrisha fanya nini, wakajenge pale jengo. Na kwanza umiliki wa kwanza ilikuwa ni Mama Hajar, si ndio? Ambaye hakuwa hata na majirani, patikana majirani wapita njia, wafanya biashara, si ndio? Kwa hivyo tuna imani kwamba hapa pia nia yetu ni Uislamu uweze kuenea hapa. Mwenyezi Mungu alipoamrisha Nabii Ibrahim kwamba wewe adhini kwa duniani, si ndio? Na mimi nitafikisha hiyo adhana, na watu watatoka kule kwa vipando tofauti tofauti wakija kufanya nini? Kuja kuhiji, kuja kufanya ibada hapa. Kwa hivyo sisi tuna imani pia hapa Waislamu sio wengi, lakini tuwezi ngoja Waislamu ndio tuweze kuhubiri Uislamu, si ndio? Pasina Waislamu ndio rutuba ya kujenga Uislamu. So tunafikiria kwamba hapa kuna rutuba ya watu kufanya kujijengea akhera zetu. Kuje tueneze dini hapa, tu kama hapa tuweze kueleza wenyeji hapa. Kuna watu wengine hapa hata hawajui Uislamu, wanajua Uislamu kwa kusikia kwa redio kwamba Uislamu unaua watu, Uislamu wako na hivi na hivi, si ndio? Hata wengine utasikia nakwambia, mbona wewe una roho mzuri, nasikia Waislamu wana roho mbaya, si ndio? Kwa hivyo wameshakuwa na imani kwamba Waislamu hawana roho mzuri. Hata ukipatia mtu kitu anakuambia, na mbona wewe uko tofauti na wengine? Ni ile picha hoja wamejenga, si ndio? Kwa hivyo tunafikiria hapa ukiwa kama ni kikao ya Kiislamu, tukujeni tukaribisha hapa hivi, tufanye nini? Tufanyie hapa. Kama kuna mkutano ya Kiislamu ambayo nataka kuorganize, nafikiri hapa ni nyumbani, ni sehemu sasa tumeshakabidhi Mwenyezi Mungu, sio yetu tena. Mkuwe free kuja hapa, kila mtu mmiliki wa hii area. Madhumuni yetu ni kujenga madrasa hapa ambayo itanufaisha umma. Vile Sheikh amesema, kuna watu wengi wanasilimu. Unapata mtu amesilimu leo, kesho unampata mahali anabugia kitu na anakuambia, anakuangalia kwa jicho moja, si ndio? Ameshasahau kwamba hata alisilimu, sababu ile msingi alisilimu juu yake haikuwa la ilaha illallah. Lakini tukuje tufundishe watu maana ya kufanya nini, ya kufanya ibada, ili kesho tusiwe na lawama, sababu kesho tutakuwa na lawama mingi sana. Watu, kila mtu atakuwa anashikwa, anauliza, huyu alikuwa jirani yangu lakini hakunifundisha Uislamu. Huyu tulikuwa tunakula naye hotelini lakini hakuniambia Uislamu. Kwa hivyo msikiti ikionekana hapa hivi pia itakuwa ni hoja, ushahidi kwamba tuliambia watu kwamba Uislamu upo. So inshallah nafikiri tutashirikiana kwa hili ili tuweze kuinua picha ya Uislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakumullahu khairan. Kwa sasa namkaribisha amiri wetu, amiri wa Busamia. Busamia maana yake ndugu zangu ni Samia na Bunyala maimams. Saa hizi mara nyingi Teso tunasikia kuna kiongozi wa maimams, tunasikia kiongozi wa Matayos wa maimams, Butula kadhalika, lakini sisi tuko tofauti kidogo. Sisi ni chama ambayo ya kwamba tumeungana kwa ajili ya kufanya dawa. Kila mwezi kuna jumaa moja tunabadilisha mimbar. Sheikh fulani anaenda kwa ile mimbar, mwingine anaenda kwa ile mimbar, mwingine anaenda kwa ile mimbar, hivyo. Na vile vile kwa kila mwezi kuna msikiti mmoja tunaenda, hiyo siku ni kufanyia dawa kwa hiyo misikiti na watu wake na mingi fanya kila mwezi kuna kikao moja tunakaa na kutathmini ile hali ya mimbar na kadhalika ile dawa ambayo tuliendea kufanya. Kwa hivyo ndugu zangu, maimamu wenzangu, zile sub county ambazo ziko karibu, jaribuni muungane kwa ajili ya hii dawa. Na sisi hii muungano imetufanya kwamba hakuna mtu anaweza kufanya kitu namna yake, wala hakuna imamu anaweza kukosea imamu mwingine wa heshima. Unaletwa mbele ya kamati, unaambiwa, unaulizwa, unajibu hapo hapo. Na vile vile kama kuna shida, matatizo, imamu na miskina na kamati na Waislamu vile vile tunasuluhisha. Kama maimamu wenyewe kwa wenyewe kuna matatizo kati yao tunasuluhisha. Tukipata kitu tunasema hii ndio tumepata, na iwapo kuna kheri mahala iko tunatafuta kama wanabusamia. Hakuna imamu yeyote ambaye anaenda mahala akawa yeye peke yake ndiye anapata ile kheri, hiyo hatuwezi kubali. Ile kheri lete katikati, tuungane.
Tufaidike. Kwa hivyo insha Allahu taala tunawahimiza wenzetu tufanye kila ambayo tunafanya vile vile pia kwa mwaka, wakati watoto watahiniwa wanafanya mtihani, pia tunafanya dua moja kwa sub county zote mbili, tunakusanyika pale Seaport, alafu tunawalika mashekhe insha Allahu taala, wanafanya nini? Wanaombea pamoja na walimu wa shule, wanapatia mwongozo kuhusiana na mtihani. Na biidhnillahi alkarim, mwaka huu mgeni wetu rasmi atakuwa Sheikh Khatib, imamu wa Jamia. Takbir! Kwa hivyo Sheikh, licha nakosa heshima, amiri wangu yuko, kamati haikuamua, lakini kwa sababu ya utofauti ulioonyesha maimamu waliokutangulia pale Jamia hawakukuwa nidhamu kama hii ya kuingiana na watu, ndio sababu tunaona ya kwamba wewe ni tofauti. Kwa hivyo insha Allah taala zidi kufanya hiyo, na ningependa Teso mbili kwa sababu mnaendana. Tafadhali sana, kuanzia Hassan Abdallah mpaka wewe, anzeni shughuli hiyo, muungane na mko kwa barabara moja, hakuna mahala mnaenda tofauti. Anzisha hiyo vuguvugu, mtaona amani na faida kubwa. Kwa hivyo amiri, karibu na waonyeshe wale mashekha ambao umetembea nao. Barakallahu fik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa baad. Kwanza tunashukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametutembeza kutoka mbali kwa ajili ya ufunguzi wa msikiti huu, msikiti ambao umelenga kheri nyingi, ikiwa swala ziswaliwe ndani, juma zifanywe, na vile vile wale wa kusilimu pia wasomeshwe. Hii kwanza itakuwa ni faida kubwa katika Matayos, nafikiria hakuna kitu kama hiki. Busia Teso imetushinda sana sub county zingine, sababu utapata ziko na madrasa boarding zinaendelea, kuna vitu wanafanya, lakini Matayos nafikiri hakuna, si ndio? Kuna kitu chochote kinaendelea kama madrasa, labda watoto wanaishi pale wanasoma, bado na sub county zingine za Busia, lakini Teso imeonekana kwamba ina Waislamu ambao wanajifuatilia, na insha Allah kwa nia yenu ambayo mmeiweka kwamba hapa patakuwa ni sehemu ya watu kwa kusilimu kusoma, itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo walimu wa Matayos sub county mtakapoitwa kufundisha, kwa sababu nyinyi ndio mtakuwa walimu tu, musisite, kwa sababu ni chetu, lazima tukishughulikie. Natumai itakapowekwa na Sheikh, hao watakuwa ni miongoni mwa walimu watakaofundisha hawa watoto, kwa sababu hao vijana, sababu vijana wenyewe wengi watatoka katika maeneo yetu, na tukishughulika hivyo pia itakuwa ni miongoni mwa kutufanya kuwa pamoja insha Allah. Jinsi alivyoeleza Sheikh, mimi ni chairman wa Busamia ambayo ni Samia na Bunyala. Tuko takriban watu maimamu tisa au nane, tisa ama nane, na watisa wameenda, walienda. Kwa hivyo hao ndio ambao tunafanya nao kazi, na kazi mmeisikia, tunafanya kazi chache lakini inafanya kazi, na tumeungana toka mwaka 2016 tulianzisha chama hicho. Maimamu wengine wameenda kwengine kufanya kazi, lakini chama kinaendelea. Kwa hiyo pia hii ni changamoto kwa wakazi wa Matayos, especially maimams, kwamba nyinyi ndio kioo chetu. Busia pale ndio tunawaona kama viongozi. Mambo mengi yakija yanakuja wapi? Yanakuja town, lakini kwa vile mwelekeo pia mnakosa, kila mtu anashika lake. Sasa hamwezi kutuunganisha pamoja sub county za chini chini, lakini mkiwa mtasimamia Uislamu wenu vizuri, mashehe wa Matayos, tutapeleka hii Busia mbali. Kama sisi tumeweza kuungana miaka yote hiyo na hakuna siku tumewahi gombana wala kusumbuana. Nyinyi mkiwa mtaweza, insha Allah Busia hii itasonga mbali, lakini mkishindwa, Busia haiendi popote, maana shughuli zote za serikali zinakuja wapi? Town. Kila mtu anafanya jinsi anavyoona.
Na shekhe nimemsikia akizungumzia kuhusu maimamu wana corruption mingi, na ni kweli.